Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Na ripoti hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, ambapo ndipo walipolazwa majeruhi ambao walijeruhiwa katika ajali ambayo ilihusisha gari moja aina ya Scania ambayo ilikuwa imebeba gari aina ya bulldozer ikielekea kule jijini Dar es Salaam, ambapo inaelezwa kwamba ilifeli brake na kwenda kuyaparamia magari mengine matatu, ikiwa gari moja ni aina ya Costa ambayo ilikuwa imebeba raia wa kigeni, lakini pia iliparamia gari nyingine aina ya Hiace ambayo ilikuwa imebeba abiria, lakini gari nyingine ndogo ambayo ilikuwa imeegeshwa katika eneo hile na kusababisha vifo vya watu 25 mpaka hivi sasa. Viongozi mbalimbali wameweza kufika hapa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Arusha, ikiwemo naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Jumanne Sagini, lakini pia naibu waziri wa Wizara ya Afya Dr. Godwin Mollel. Wamefika hapa na kuweza kutembelea majeruhi ambao bado wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika eneo hili na kuweza kutoa maelekezo mbalimbali. Lakini pia naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ameweza kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi katika kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara hasa katika magari ambayo yamekuwa yakiingia nchini. Lakini taarifa nyingine ambayo imetolewa ni kwamba inaelezwa dereva ambaye alikuwa akiendesha gari ile ambayo ilikuwa imebeba gari aina ya bulldozer anatafutwa na mpaka hivi sasa haijajulikana yupo wapi.
Fanyeni hivyo na magari mengine yanayobeba mizigo, kwa sababu basi linaweza likawa zima halina tatizo, lakini kusababishiwa ajali na gari bovu, lori. Kwa hiyo na malori haya yakaguliwe ipasavyo, na kama halina sifa lizuiwe kutembea mpaka lirekebishwe zile dosari zake. Kwa hiyo unajua mnahangaika kumtafuta yule dereva kwa sababu hajapatikana, lakini bila shaka akipatikana atawapa maelezo. Lakini vijana wako wakaguzi wa magari walikague lile gari tuone sio breki tu au kuna tatizo jingine, ili tuimarishe mfumo wetu wa usimamizi wa usalama barabarani kwa ujumla wake. Tukikazania tu magari ya abiria tukayaacha haya mengine, kumbe yanaweza haya mengine yakaleta vifo kama ilivyotuletea hili lililotokea hapa Arusha jana. Kwa hiyo mipaka yetu yote magari yanapoingia yakaguliwe. Na bahati nzuri najua kuna mazungumzo kati ya section yako ya traffic na TBS. Wamewapa vitendea kazi vile, hebu vitumike. Mnaweza mkaweka strategically kwenye maeneo kama haya mipakani ambako tuna fleet kubwa ya magari yanayoingia nchini, yakaguliwe kabla ya kuingia, ili yale ambayo ni mabovu yazuiwe, mazima yaruhusiwe kuendelea na safari zake. Sawa. Kwanza nakushukuru kwa swali lako hilo. Utaratibu utawekwa na mkuu wa mkoa yupo kwa ajili ya kusimamia hilo, na kwa vile kama ulivyosema kuna raia wa kigeni, wananchi wenzetu wengine ni wengi kwa mara moja, serikali ndani ya mkoa inafanya maandalizi. Baada ya muda mkuu wa mkoa atazungumza na ninyi juu ya utaratibu utakaotumika juu ya kuwaondoa wale, lakini pengine iwe tu taarifa kwamba kwa wale ambao hawajatambulika, ndugu wajitokeze watambue wote waliofariki, ili maelekezo yatakapotolewa ya kuchukua ile mili basi wasipatikane tena wananchi wenzetu waliofariki. Naona ndugu wananchi, wanahabari, ajali imewahusisha raia wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali, nadhani mataifa 7 yale, Marekani, Togo, South Africa, UK, Nigeria, na wengi nimeongea nao, wengine mko mnasikia wanasema the service is amazing, huduma ni nzuri, hawakutegemea. Kuanzia baada ya kupata ajali walivyohudumiwa na wananchi mbalimbali wa Tanzania, wamesema ni wakarimu sana, lakini walivyofika hospitali walivyohudumiwa inatia moyo sana. Na hii kwa kweli madaktari inatia faraja sana kwamba Rais amewekeza sana kwenye kuimarisha huduma za afya, hasa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya zikiwemo hospitali kuu za nchi, hospitali za rufaa, hospitali maalum na hizo hospitali za rufaa za mikoa na mpaka vituo vya afya. Na wananchi wanapopata huduma nzuri na wakaridhika kama walivyoeleza hawa, inatia moyo. Hata rais wetu anafurahi akisikia hivyo. Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na mimi niwashukuru kwa kuwahudumia hawa wananchi wenzetu na wale wa mataifa mengine waliopata dharura. Lakini niwape pole, niungane na Mheshimiwa Rais kuwapa pole wale waliopoteza wapenzi wao, baba zao, mama zao na ndugu zao wa karibu, na tuwaombee wale waliopoteza maisha, Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema peponi. Lakini kuhusu hawa wanaoendelea kupata matibabu, tunashukuru wengi ndugu zao wamejitokeza, isipokuwa bwana mmoja tu ndo hajajitokeza yote. Tuwaombe wananchi wa Arusha, kwa sababu inaonekana ni mwananchi alikuwa anasafiri usafiri hapa hapa ndani, wajitokeze kuwaona ili kuwatambua waweze kushirikiana na madaktari. Lakini kuhusu vyombo vya moto, tumetembelea lile gari, tumeliona hali yake.
Ni kweli ajali zipo, lakini lile gari linaonekana pia lina dalili za kuchoka. Mimi nikutake Kamishna Awadhi, wewe ndio kamishna wa operation, ambapo maeneo haya traffic inakuhusu moja kwa moja, tuweke mifumo ya kuyakagua magari yanayotoka nje yanapoingia kwenye nchi yetu. Upo utaratibu wa ukaguzi wa magari wa kawaida. Sasa sijajua haya yanayoingia, kama hili limetokea Kenya, limekuja kuleta madhara hapa, lakini gari lenyewe ukiliona ni kama limechoka. Bila shaka lingekaguliwa mpakani pale, tungegundua kwamba lina tatizo na likazuiwa kuendelea na safari mpaka lirekebishwe. Sasa wanasema limemiss brake, likaendelea kutuletea madhara ambayo liliotuletea.
Jeshi la polisi hatuna taarifa za hayo unayosema, kama huyo dereva alikuwa yuko katika mazingira hayo. Na ndio hayo ambayo huwa tunaeleza na tunasisitiza wananchi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pindi wanapoona kwamba mienendo ya madereva wanaoendesha vyombo vya moto barabarani haiko sawa sawa. Sasa kama kuna wananchi walimuona dereva huyo yuko katika mazingira hayo, nadhani ilikuwa ni jambo jema waweze kutoa taarifa kabla kwamba tunamuona dereva wa gari fulani yuko mahali fulani anafanya 1 2 3. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa ni maneno ambayo matukio yakitokea kila mmoja anasema lwake na mwisho wa siku kuleta taharuki. Lakini niseme jeshi la polisi hatuna ushahidi wa taarifa hizo na wala taarifa hizo hatujazipata.
Mara baada tu ya ajali kutokea, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kupitia waziri wa afya, na nyie wenyewe mmepita kwenye wodi zetu, mmeongea na yule mwananchi kutoka Togo, lakini mmeongea na wale wengine ambao wanatoka nchi zingine za Ulaya na mmoja yule wa Marekani, lakini mmeona wote wanasema kwamba wamepata huduma nzuri. Tena yule kutoka Togo anasema ameshangazwa kwamba alitegemea yeye alichozoea, ukipata matatizo kama haya unangojea kwanza ule utoe fedha ndio hudumia, lakini amesema mpaka sasa hajui ni nani amemhudumia, hajui ni nani amemchukua, ameletwa hospitalini na amepata huduma nzuri sana. Lakini utaona wagonjwa wetu wa majeruhi wote wamepata huduma hapa hapa kwenye hospitali yetu ya mkoa na kwenye hospitali yetu ya mkoa, na haijatokea kwa bahati mbaya, kwa sababu ni uwekezaji. Leo ingekuwa miaka 4 iliyopita, maana yake tungekuwa wagonjwa wangu wamepelekwa KCMC na wengine wamepelekwa Muhimbili, lakini leo utaona wagonjwa wote wanatibiwa hapa hapa Arusha kwenye hospitali ya mkoa. Haijatokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa aliyoufanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aliyoufanya kwenye hospitali zetu za mikoa, kwenye nchi nzima, teknolojia, lakini pia uwekezaji aliyowekeza kwenye wataalam. Leo Watanzania wamepata ajali hapa Arusha na wanapata huduma hapa hapa ndani ya mkoa wao, na wote wanaridhika kwa huduma. Kikubwa ni mpongeze mkurugenzi wa hospitali, ni wapongeze wasaidizi wake wote na mganga mkuu wa mkoa. Mimi niliingia jana usiku, lakini nilikuta kila kitu kikienda vizuri, na leo asubuhi umeona hali ya wagonjwa ilivyo nzuri. Hakuna mgonjwa ambaye ana vihatarishi kwamba anaweza akapoteza maisha. Kila mgonjwa, kila masaa yanapoongezeka, unaona kuboreka kwa afya ya majeruhi wetu.
Majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Katika majeruhi hatukuwa na mtoto, lakini kati ya miili tuliyopokea tumepokea mwili mmoja wa mtoto ambaye ni wa kike. Na katika hawa majeruhi 11 wanawake ni wawili, na kuna miili mingine imepokelewa hospitali nyingine, lakini imeletwa hapa kwa ajili ya kuhifadhi. Tulikuwa tunaongea zile ambayo tulizipokea hapa kwetu, lakini kuna mingine ilipokelewa kwenye hospitali nyingine, na kwa sasa hivi nafikiri miili yote imeletwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha.